Studio we have Steve Muhanji, who's not only a rugby analyst but loves the sports 360. Steve,
Mm.
Yo.
karibu bana.
Ah, asante man.
Uko fiti?
Mm.
Niko fiti.
Pole manze, traffic ya hii sides of the Sahara ni tofauti.
Si tumezoea tu ya Lang'ata Road.
It's hujazoea hii.
Ah, hii yenye zi.
So Steve, right off the back, yeah?
Yeah.
Story ya rugby ilikuingiaje?
Mm.
Like ulianzaje na story za rugby kwanza?
Ah, rugby ilitubamba tukiwa high school, Kakamega High School.
Mhm. Mhm.
So unajua shule imeproduce many rugby players.
Yeah.
Okay.
So hiyo passion ilianzia huko, fan base.
Mhm.
And since ama players waka inaitwaje evolve into club rugby.
Mm.
Correct.
You move with them, huyu akienda Queens, KCB, you just become a fan na
Yes.
Mm.
unaipenda hivyo zaidi.
Unaipenda hivyo zaidi. Okay, and then
Did you ever play yourself?
Zi fan base tu.
When
Hold up.
Fan.
You're this brick of a human being na hujaicheza rugby.
ultra.
As in club.
He's an ultra.
Ah, ultra tu.
Bro.
Huyu ndo sasa rugby ultra.
Hebu si ukuje Harlequins tukuenlist mapema mapema.
Hey, hey, huko kwani wenye kuna mashida.
Pay bill.
Ati wewe tumeanikwa leo. But now from your shift sasa from high school now into being an ultra kabisa.
Mm.
How is it for you as in Kenya since the first time you attend maybe your first game ya club rugby? Maybe whether it was KCB, Harlequins, whatever. Yeah.
Ah, sahi unaweza sema numbers na, yani crowd haikuwa big, crowd haikuwa big hivyo kitambo kwa club rugby.
Mm. Mhm.
You're right.
Ulikuwa unaenda game za kama hapo Railways.
Mm.
Kama Railways, yes.
Mwamba playing Queens.
Mm.
Sasa hizo ndio ulikuwa unajua hao ndio ultras, yani fans who know rugby
Yes.
Yeah.
before you evolve into fans who've come to the social part of rugby.
Yeah.
Yes.
So saa hii social media imefanya you think utajua KCB iko na Oilers Saturday Floodies.
Mm. Mm.
Kitambo ilikuwa tu best yako anachezea Queens, buda tuko na game saa to.
Mm.
So weka past time unaenda Ngong Road jioni kuwatch game, unaenda home.
Mm.
Siku hizi saa watu wanaenda for the social part pia, kumingle.
Mm. Mm.
That's good. Na sasa also from that same topic, zamani kulikuwa na the OG clubs. Tulikuwa tunazijua KC, nini, sorry, Kenya Harlequins, Impala, Nondies, Mwamba, Black Blood, all these teams zenye zilikuwa Mean Machine at the
Yeah. Mean Machine.
Mm.
same time. Sasa when these other corporate teams zilianza kuingia into the game, did it change the fan base? The likes of KCB wakiingia, Kabras, Menengai, unajua, ili change the fan base in the way they look at rugby na vile wana support rugby?
Mm.
Cause team ka Kabras, which I support,
Mhm.
ndio team ya, let's say, unaona watu wa Kakamega hawakuwa na, kulikuwa na Western Bulls ndio,
Yeah.
Yes.
but sasa Kabras came in na ikaanza ku reach finals.
Okay.
Mm-hmm.
So watu wakapata identity, tuko na team hapo. Uangalie the corporate side of it,
Mm.
Yes.
utaangalia at least tuko na team we can relate to.
Yeah.
Alafu KCB Nairobi ikashift your rugby notion from Ngong Road
Mm.
Yes.
to the wanaitwaje maraia.
Yes.
Walikuwa wanasema Ngong Road ni ya ma cool kid.
Yeah, yeah.
So KCB kaileta kwa maraia wa Nairobi.
Okay.
Saa the corporate backing naye ikafanya KCB ikakuwa a solid team.
Mm.
Yes.
Na success, unajua, has many friends.
Mm, yeah, yeah.
Now people have started shifting to KCB, and KCB ku meet finals na Kabras for the past 5 seasons
Mm.
Yes.
ika make it like a solid rivalry.
Okay.
Mm-hmm.
So you are either KCB or Kabras.
Yeah.
Na from that era ndo ukaanza kuona the dwindling side ya Ngong Road.
Mm-hmm.
Correct.
Queens, Impala zika Nondies, mpaka Nondies zikarelegetiwa.
Queens, Impala, Nondies.
Mm-hmm. Yeah.
Mwamba sahii iko relegated.
Mm.
Vile ulisema juu story ya Mean Machine, Black Blood.
Mean Machine hivyo tu. Blackbird hawa ndo wana try for university side. Kenya Cup wana try sana na Strathmore.
Mm. Mm. Mm.
Na also the likes of kina Mwamba.
Mwamba ilirelegetiwa. Sasa nakwambia corporate sasa hapo ndio the corporate teams ndio unaona zime maintain the top 3: Kabras, KCB, Menengai Oilers.
Mm.
Pesa tu.
Pesa.
Huoni nini Strathmore ikicause an upset within, because Strathmore have a very good team.
But 15 sasa inawalemea juu ya pesa.
Mm.
Juu ya pesa.
Si unaona KCB imechukua Ooro.
Yes.
So pia that's the disadvantage of university sides. Mtu akimaliza kampo hauwezi kaa naye, hauwezi mkwamilia,
Yeah.
Yes.
ataishia tu. So Strathmore itakuwa na good side this season, next season wapotee. Ianze kubuild KCB ama Kabras ichukue watu waende hivyo tu. So hiyo ndio italemea university sides in Kenya Cup.
In Kenya Cup. Now, juu I'm sure as an ultra umechapa lap around the country, especially with the Seven Circuit.
Yeah.
Ukiangalia grassroots rugby, si ndio? Vile umesema, do you think saa watu watasema ni aje, I'd rather niingie a university side, nimalizane nao chap chap ndo nipate these big clubs ndo nionekane better? But do you think also grassroots rugby imekuwa affected by all these corporate teams as zina come up, whereby the scouting is only maybe in the universities or in other clubs? Watu waendi kuangalia these lower leagues and grassroots rugby?
So mi naweza peana example with my Kabras. Since Kabras iko Kakamega or Western region, it's easier for Kabras to handpick the best players from high school rugby from Kakamega, Koyonzo, Musingu, St. Peters. So utapata hata they'll offer a scholarship to go to university around that region. MMUST, Maseno, Moi. Utapata kuna surplus of players available for Kabras. Na that happened in 2023 when they released almost 8 players to go on loan to Kisumu RFC.
Yes.
Cause players sasa ni wengi.
Ni wengi.
Na Nairobi mko na shule mob, campuses, but sasa teams ziko Kenya Cup, challenge sasa ni hiyo pesa.
Manze, Mangu, nini, Sunshine. Yes.
So someone anaona mbona nisiende Strathmore na niende Mwamba na maybe sitalipwa.
Right.
Niende Strathmore nipate scholarship. Alafu after scholarship ime happen, mtu anaona si, mbona nitoke Strath niende niteseke at another club.
Niteseke. Yeah.
Nikimaliza rugby wacha niachie Strathmore.
Ooh.
So unapata pia talent inakuwa lost hivo. Guys wanaona ai Kenya Cup kama si Kabras, KCB na Oilers, wacha nisi West. Timu yako ndio ilikuwa another option, lakini sasa hii story ime happen.
Manze.
Sidhani mta attract better players or many players.
Yeah.
Vile tu umesema huko ni story ya do, lazima ingie.
Yeah, talking about stories za do. Sasa hii Kenya Cup unaona kama wata revise tickets. Waseme wameweka tickets zikuwe more expensive.
Kenya Cup unajua sasa haiwezi juu ni discretion ya club. Kiamua kuweka pesa mingi, attendance itakuwa
Chini.
venye tu tunaongelea the three corporate sides.
Yes.
Those are the sides that will attract numbers.
Yeah.
So for example, upate sahii Queens icheze na Mwamba, you don't expect either of the two teams kuweka maybe 500 bob.
Ah, no.
Hautapata watu sahii.
Roho safi.
Mtu atasema KCB inacheza huko Den na Strathmore, wacha niende KCB. Hivyo tu. So Kenya Cup uzuri prices hukuwa 300 bob at most until maybe knockouts huko semifinals na finals. Kenya Cup hakunanga. Sevens ndio tumeona maajabu.
Sasa hiyo sevens, tugusie hiyo story because I was talking to Joe on Monday about my experience with the sevens. Na mimi nimekuwa nikienda sevens and I've noticed like attendance imedrop. Whenever they change the venue from Ngong Road, last year ilikuwa Machakos, ilikuwa I think kulikuwa na watu tano. I'm sure Muhanji was one of the five people there.
Wow.
But you under
Unasema niko idle.
awe ni ultra, lazima uende na lazima ukue hapo. So there's the issue of the ticket pricing, but there's also the issue of, personally, I feel like the attraction to the game in terms of the marketing aspect. And yet walipata sponsorships. Pesa sponsorship walikuwa nayo, so we can't even say ati sijui the tournament did not make money while you had all this money.
Yeah.
Because me, if I'm putting money in 4 million, 5 million, I am expecting at least kukue na eyes on this tournament. You get? Now I found like there was none. What do you think?
Me my personal experience and hata observation ni hii circuit ya this year imekuwa na very weird pricings. As in hiyo kitu ati tournament iko next weekend, gate charges ni 800 bob, but flash sale sasa zina spread throughout the week 750, 500, 300, 500, 300. Inafika like tukienda Embu. As in Embu unaweza sema It's a new region for sevens rugby.
Yes. Yes.
Mbona unaweka gate charges sijui 600 ama 700?
Nani atakam?
Hakuna mtu atakam. Alafu pia haikuwa kwa Embu town.
Yes.
Iko huko kwa kichaka.
Yeah.
Ungetaka ku attract the local community wakuja waone hiyo rugby. Eka standard price, eka 500 bob. 500 bob regular, ukitaka VIP weke 2K. At least uta attract hao watu. Lakini the moment ati unaona flash sale from 2 p.m. to nini, ni fiti, lakini si kila mtu anafuatilia hizo flash sale. Alafu I remember tukienda Embu tuliona billboard moja, hata ilikuwa big billboard, ilikuwa tu kwa kona ya kwenda grao.
What?
Embu Sevens iko huku Njukiri, ime turn left.
Kwa tao nothing.
Hakuna tu kuona.
Leading towards nothing.
Hata I think niko na vida nilirecord hiyo place tukipiga hiyo billboard, hiyo poster.
Right.
So niko sure hakuna marketing ili happen Embu. Pali tuliambiwa marketing ilipigwa vigorously na the county ilikuwa Driftwood. Mombasa. Na attendance reflect.
Yeah.
Watu walikuwa wengi. Na bado pricing ya Driftwood ilikuwa 800 bob. Sijui hiyo shift ilitokea wapi from 500 to 800. Na auoni hiyo change ya the 300 bob.
Yes. Uoni.
So many regular fans wali feel waliboeka na hizo story. No wonder numbers for this circuit, this whole circuit zili
Zili deep, yeah.
Zili dip kiasi, yeah?
depreciate, zili dip mbaya. Mbaya, si kiasi, mbaya.
Mbaya. Because if you think about it, unaona vile umesema about these corporate teams zimeingia na ziko na funds.
Mbaya.
Kakamega locked, Kabras. Nakuru locked, Menengai ama Top Fry.
Menengai.
Haya, Nairobi locked, KCB.
CB.
So already una create a quadrant of 3 towns zenye uko sure watu watakam through.
Watu watatokea game.
Haya, Mombasa. Mombasa pia iko na raha yake.
Mombasa.
You know, you're getting 2 to 1, 2 for 1. Unaenda bas.
Mombasa watu huenda raha coast,
Exactly. So uko na hizo 4 towns in Kenya. Sasa vile umeniambia story ya Embu and you're not even marketing it as a new region.
as a new region.
Kuna places in Rift Valley, for example, tulikuwa tunaongea the other day, Sasha alikuwa amekuja hapa a while ago, tukasema places like Narok whereby watu wanaenda for the Masai Mara. Sasa one of the wonders of the world, mbona msikuwe na huko na 7 circuit iko huko pia, ama Laikipia up north, Nanyuki, Laikipia, hizo sides up north.
Ama Laikipia.
Unaona Central soko ubaya.
Nyeri.
Nyeri, exactly. Hazijakuwa hapo. So is it vile umesema that how to recognize that with new locations you need ticket prices to be a bit low so that you can attract the crowd? Ama wanafikia tu rugby itajiuza cause inajulikana in those areas peke yake?
Exactly. Hiyo ya Embu kwa kina Eric Njiru, hata najua anasikia.
Yes.
Waku market. Ndo uliona like on Saturday, hata unaweza irudia when you find time. Saturday for a local leg to have those numbers on Saturday ilikuwa picha mbaya sana. Haikuwa marketed vizuri.
Kabisa.
As in wangeanza like 2 months prior. Embu, kujeni Embu, kuna this, this and this. Apart from rugby kuna hii, hii, hii. Kafika huko kwanza kukuwa na net.
Hey.
Hey, today's day and age unaenda pale kuna internet. Surely.
Hakukuwa na net. Hata kaa kuna mtu alikuwa Embu aseme saa hii.
Ehe.
Ulikuwa na post bana huko Embu inafika sijui saa ngapi. Hiyo place hakukuwa na net.
Ni kama imescheduliwa.
Tukaambiwa ilifaa ikuwe tao. So sijui due to what ikapelekwa huko Njukiri.
Now that change was not informed also to the fans.
Exactly. So sisi hatukujua ati ilifaa ikuwe wapi ikapelekwa wapi. Hiyo tu tuliambiwa na wajuaji huko.
What?
Alafu sasa kama ilikuwa Christie's hiyo yenu.
Christie's, yes.
Si uliona watu wakasema kukakuwa na shida ya streaming.
Yes.
So sevens ya this season imekuwa tu na maish ish mingi.
Yeah.
Na numbers ikakuwa affected. I think ika spill over paka Safari Sevens.
Hey, because Safari Sevens, I think this is the lowest.
Hivyo tu.
Okay, not the lowest. Not the lowest.
Machakos ilikuwa the lowest.
One of the lowest turnouts.
But you're in the capital.
Imagine.
You're in the capital and it should be easier for you to attract rugby fans within Nairobi.
Yeah.
But then again, how are you attracting it? Most people didn't even know it was happening. All right, then we have been talking to Steve Muhanji, who is an ultra rugby fan. Alisema ni rugby analyst, lakini sasa alisema pia ni anajiita rugby.
Goon.
A rugby goon right there. And trust me, ukijaribu kumuenjoy hujamuona bado. Na kama umemuona utajua, do not try this at home.
Now we on Monday when we put up that video, there were so many comments about the issues that Safari Sevens were facing.
Yes.
One of the top issue I can see everyone commenting was the poor marketing. And that's what we were talking about ahead of it. You know, Kitambo, when Safari Sevens was happening, we used to see billboards everywhere. And then another thing that attracts you to Safari Sevens is the teams that are coming.
Correct.
I mean, the last Safari Sevens I attended before COVID, before the lockdown, South Africa was there. I remember everyone was sharing the picture of Cecile.
Cecile na
What happened?
Captain.
Alafu,
Cha Joe tuambie timu yake.
there's a comment here I have that I feel like is really good to read from Matt Black. Anasema, KRU are jokers. The ticket is not the problem. 15th September, 3 weeks to the tournament, and we didn't even know which teams are coming. We are used to having emerging box from SA, British Army, Samurai teams, Australia, Fiji, Argentina, Namibia, Tunisia, and US for craving opportunity and experience to come and play against Shujaz at home. This year, the tournament had 12 teams, while the standard 16 teams, which means Safari Sevens has lost attraction because of the corruption at KRU. Deal with the corruption at KRU first, and the rest will fall into place.
If you imagine, Steve, his story, ameitoa kwa roho.
Huo msee ameongea from roho yake.
If you imagine this, Steve, and also Queen Nikki, I knew more about the Kabeberi Sevens in terms of the marketing more than the Safari Sevens. Hebu piga hiyo hesabu kwa kichwa yako, Steve.
Lakini si walikuwa na influencers this time. Influencers hawakusaidia.
Hii story ya marketing, Steve. Manze, what's happening?
Ara, just to echo what mwalimu has said. Ukweli marketing ya hii tourna haijakua fity. Hata I think we had the conversation na yeye on Sunday.
Yes.
Yani just a raw approach. Hiyo roundabout ya Nyayo Stadium. Hata mngeweka billboard.
Can you imagine that?
And that's the venue. That's literally the venue.
Hiyo venue.
Hiyo ni Mombasa Road, hiyo ni Lang'ata, Uhuru Highway, hiyo ni industrial area.
Uhuru Highway, Industrial area.
Bro, already that's a crowd.
Hiyo ni crowd. Alafu Nyayo Stadium iko, I think, the most central sports venue in Nairobi.
Walai.
Ingekuwa the easiest. Hiyo tu yani ndio the first thing yani niliona tuli let down itona. Sijui nani ndio the responsible person for marketing, but hapo alitu waste. Nimeona watu wakisema ati posters being shared on WhatsApp hazikuwa ati hizo ndio so tulitegemea.
So hizo ndo zinafaa ku create FOMO.
Hiyo ndio ilifaa i create attention. Posters ni kutumia kuna Safari Sevens. While kitambo I remember when EABL was the principal sponsor and Safaricom and I think ilikuwa SportPesa ama Samsung.
Yes.
Ulikuwa unaona posters, billboards everywhere kwa TV. Hata they partnered with media houses.
Yeah.
Correct.
Maybe a media house will ingeweka on Thursday. Saturday, all roads lead to Kasarani for the 20th edition of the Safari 7.
Bana. Jina nzito.
Yani every day ukiangalia billboard ya EABL lazima yani inakaa kwa kichwa yako.
Yes.
Hii weekend kama una form ni Kasa ama Nyayo ama Queens,
Form ni.
Ama Queens, yes.
kama yenye Niki anasema ile ya 2019 ilikuwa imeshona na mvua ilinyesha, imagine.
Ilijaa. Yeah.
Bado Sunday watu wanatokea juu ya, I think pia Wakenya wanapenda the sherehe part of Safari 7.
Ah, for sure. For sure.
So by Tuesday ushajua lineup inaenda kuwa Sato. Nyashinski, OG, nani nani. So kama ukuji for the game, unakuja for the sherehe, bado pesa inaenda towards one bucket. So marketing, alafu pia nikaona wase wakisema Nyayo, I think Nyayo is too big
For rugby. You had sentiments about that. Ulisema it's not too big.
Mi haya nilisema it's not big for rugby because marketing inaweza fanya Nyayo ikuwe na decent numbers.
Marketing itajaza hiyo place.
Lakini sasa watu wa sahii wanasema turudi Queens. Na kaa pia tunataka kugrow as nasikia tuna bid for ama tusha bid for the
For tier 2.
HSBC 7.
HSBC
Yeah.
Yeah.
tier 2.
Yes.
I think tier 2 hawezi kubali tucheze at Queens as it is right now.
Yes.
So tucheze tu Nyayo ama Kasa, but sasa the market, I was privileged to be part of the team that Ilifanya ukarabati Kasa for the CHAN.
Nyayo ama Kasa.
Uliona venye CHAN was marketed?
Cheki vile CHAN ilikuwa marketed.
Billboards everywhere, sijui kwa mat, unaona mat imeweka picha ya CHAN, TV, and then the sponsors also played a part. Kila sponsor anasema, "Hey, we're partnering for CHAN, CHAN."
Thank you. Thank you.
So sijui kama mi niliona sponsors wetu, actually kuna wenye mi nilijua hiyo very day.
Wow.
Kama Sha. Kama Sha.
Wow.
Ukweli mi nilijua hiyo weekend ati tuko na SHA.
Sha. Sha.
Sha as in Sha, yeah, Sha was one of the sponsors.
Shasha. How can you sponsor something and you're already breaking down? Anyway, hiyo ni story yangu.
So sponsors kama hao wangesaidiana, sponsors wangesaidia pia the organizing committee, tuwapushie hii brand Safari 7 ikuwe na
Napenda vile umeleta hiyo story because Wahome bado kwa hizo comments zetu za hiyo story on Monday amesema ni ukweli, poor marketing, alafu akaongeza plus kitambo biggest sponsor was EABL. This was moto moto. The fact that unajua, like you've said, wana make sure manze in terms of the marketing from low level to high level.
High level.
Ulijua kuna sevens na ulijua like even 2 to 3 months in advance, because hapa itajwe RMK anasema true because I only found out on the day.
Lazima.
Kuna mtu hapa ameandika ali find out on the day.
On the day, which is true. And there's someone who said, Naibe anasema, by the way, you guys are right. Given this weekend we didn't have any Premier League. I heard about the Safari Sevens on Sunday. I don't think countries would have mattered if they marketed it well. The stadium would have been full. Juu kulikuwa hakuna form.
Hakukuwa na Premier League. So hiyo ndio ilikuwa the biggest sporting event in Nairobi hiyo sato.
Yeah.
Kabisa.
Tungekuwa na huge numbers. Mimi hata discussion ilikuwa nayo on Saturday, wase walikuwa wanasema tunge avoid hizi vitu za ku throw around flash sales. Tungeweka tu from the word go, regular ni 500, VIP ni 2K.
In the bay. Thank you. Standard.
So sasa ni hao influencers wenye Nikia anasema, rugby people, posters iko to 500, 2K. And then kuna unaweza win ticket if you do this, this and this. Partner with maybe SportyFM, send this, win ticket 500 bob, 2K. By Friday kila mtu anajua nikichelewa nisichelewe, regular ni punch, VIP ni 2K.
Bro, unasema hivyo na accreditations za media houses zilienda down.
Accreditations, yeah. Zilinyongwa.
Si tulinyongwa, manze wengine walinyongwa kuzipata. What do you mean? Alafu unakubali tu one or two. Those one or two won't create enough buzz for everyone else. Juu vile umesema hapo, kama wangekubali story ya sporti, manze tuko hapo tunabonga juu hiyo story 'cause tuko na fans.
Exactly.
Other media houses wako na fans, wanaziongelelea.
Wako na fans.
But the fact that you have what we call media beef, so unafanya a sporting icon like Safari Sevens ikosa watu 'cause uko na mabeef in between.
Wako na beef na watu.
Bro, that's selfish. That is really selfish. Another comment here yenye imenibamba ni Safari Sevens died when it became a union affair. They should just let it run as a separate corporate entity and remain shareholders and remain shareholders wait for their dividends. Hiyo story ya union.
Kwani before ilikuwa ya, unajua hapo ndio sielewi.
Well, sasa najua.
It's always been for the union, si ndio?
I think so.
Yes, but now sponsors will only come in. For example, EABL, I think they had a majority share in terms of what happens, especially the marketing aspect. So now the fact that umeingisha union, union imejishikanisha with a certain sponsor that has issues with other media houses, unajipata sasa ni aje una partner hivo pali napata do ndo nitakuwa allegiant to, na hiyo ndio ilileta shida sasa.
Media houses.
Ndio ika affect sasa maybe hizo the marketing part.
Thank you.
Juu kama unakumbuka if you've heard or seen any event run by SportPesa, uliona venye wanaweza market kitu, hata kaa ni boxing. Boxing ilikuwa KICC ya Fatuma Zarika. Watu walijaa KICC na hata sijaijua Kenyans to be that ardent fans of boxing. But it was the marketing part of SportPesa. Sa kama circuit si SportPesa ndo walikuwa partners. Wali market vizuri. But sasa sijui numbers zili ni hiyo pricing ama nini.
Bro, ni pia ongea na media houses zingine.
Hapo ndo sielewi.
Usiweke a national event like Safari Sevens ikuwe na beef.
That's a national event. It gets everyone together.
You need all the eyes. You need all the eyes.
Thank you.
Because if we go back to Chan, as Muhanji, you're using the example of Chan.
Yes.
Chan had podcasters.
Yes.
Where podcast yako mnaongea ball sawa, accreditation ndo ichukua.
Ndio hii.
Go cover Chan. You can't neat and pick right now.
Bro,
Na uliona namba zilikuwa kasa.
Yeah.
It's not even a joke. Ilijaa.
And I'm sure hata hiyo Kasa wangesema semifinals wana charge 1,000, but people would have paid.
Watu wangetokea.
Watu wangetokea.
People would have paid that 1,000.
So uliona tickets zilikuwa sold out, watu wanauza third party tickets na watu wanabuy because of the marketing and the videos you're seeing za Kasa.
Yes.
So Safari 7s bana, Safari 7s is more social attractive than football, tuambiane tu ukweli. But the numbers bana didn't reflect it.
There's another person here mwenye pia amesema the idea that I can watch it from the comfort of my home badala ya kwenda Nyayo kugongwa na jua. Now obviously the main sponsor alikuwa na stream on YouTube. So the others wenye walichukulia that advantage kuionea from home. I swear down, if it was any other Safari 7s, the streaming numbers versus the attendant numbers, I think ziko kwa different.
Hata hiyo ndo nilikuwa nataka I wanted to argue it out.
Yes.
Kama hiyo 2019 bado ilikuwa live.
Yeah.
Bado ilikuwa na stream.
Yeah.
Ilikuwa streamed live, lakini watu walikuwa wamejaa Queens.
Correct.
Saturday na Sunday numbers zilikuwa. Cause one thing ni team zenye unajua ziko area.
Teams zenye unajua ziko area. Yes.
Ukitokea utaona Soiz wapi, captain wa Blitzboka yuko area. England iko imeleta, sijui kulikuwa na England select side.
Yeah, kina Shogun walikuwa wamekuja pia.
Shogun, Wailers, Samurai,
Yes. Yes.
Spain.
Spain, hizo teams zilikuwa area paka.
By the way.
Unakumbuka? Ai.
So ulikuwa sure by 10 a.m.
Emerging box.
ukikaa fiti unaona game, as in unaona class players.
Yes. Yes.
So I think pia another big factor ime affect numbers ni teams.
Ni teams.
This time nasikia hey, kulikuwa na teams kama nne za Kenya.
Yeah.
Yeah.
But I think
Four.
Lionesses, Cubs, Shujaa, Morans. Na KCB.
Hata Nyati.
and KCB.
Na Nyati.
So those are six.
And Anyati, yeah.
Those are six.
Nyati ilikuwa hizo ni 6.
Those are six teams, basi. Yeah.
So wase wanaona hey, kwanza
But I think Machakos was even nini, yeah, Machakos last year was worse, you know.
Machakos ilikuwa circuit, kwa local circuit. Tulikuwa timu za Kenya mingi sana.
It was worse. Yeah, it was worse because I think ni Qatar ndo ilikuja peke yake. Alafu I remember asking Buluma, Qatar inakuanga na rugby team.
Na si ilikuwa na Wakenya.
Ah.
That's the thing, yes.
Ilikuwa na Wakenya.
So my question going forward, na pia kuna huyu chali ameiandika hapa, Papa Ghost amesema, let's also agree that our performance slumped and regaining it will take time. That is why we cannot attract top tier teams. Kuna point hapo?
Ukweli. After we were relegated in 2022 ama
Yes, from the HSBC to tier 2.
from HSBC to tier 2.
Yeah. Yes.
Pia hapo watu wengi wakaboeka tu. People, I think after COVID unaweza sema the sporting world was just hit. Na sisi tukaifeel vibaya. Because after relegation hata ulikuwa una I kid you not, real fans ndio walikuwa na watch Shujaa ikicheza Challenge Trophy.
Real fans.
Real fans. Juu watu walikuwa sure na clubs, maybe a club along Moi Avenue inasema kesho kuna Dubai Sevens, kuna watch party hapa. So sasa unaambiwa ati tunaenda Montevideo, Uruguay, Challenge Trophy versus Samoa nani nani. Hakuna mtu alikuwa na bother. And then numbers started coming in after tumepromotiwa. After promotion IRB kafanya ile kitu, tukarudishwa tier 2. Sasa I think from hapo boredom ikashika watu vibaya. Tuliboeka tu sasa.
Tuliboeka.
Watu waliboeka tu. Sasa kama wewe si fan wa rugby, unaambia mse, hey, a new person anakuambia, we teams gani zinakamisa tu? Hata unaogopa sasa kumtumia.
Unaanza kwanza na shoga na kuuliza, hiyo so gari.
Unamdanganya tu, Shogun ni timu ya majuu.
You are listening to The Kickoff right here. My name is Joe Saina and I'm joined by the Queen of Banter, that is Queen Nikki Nicolette right there. And we have Steve Muhanji in studio, who's not only a rugby analyst but also Goon Mwenyewe. And you know what? You can ask all the questions you have. Our WhatsApp number is 0733 222 105. And also you can call us through 0748 999 111. Musa hapa aliuliza another question in terms of the comments. Si lazima ichezwe Nairobi kila saa. Mbona tusicheze Nakuru, LD ama Mombasa?
Hizo towns haziwezi host a seven circuit.
Ulisema last year ilikuwa wapi?
Ilikuwa Macha.
Na numbers zilikuwa chini.
Haya.
Kwanza they were worse.
Comparing to, unakumbuka vile nilikuuliza earlier on, vile kuna a staple now in Kakamega, kuna a staple in Nakuru, kuna a staple in Nairobi and now in Mombasa. If we take the Safari 7 next time to a place like either Nakuru, Kakamega ama Mombasa, huoni kama ita perform differently?
Outside Nairobi with proper facilities, I think town inaweza piga Nairobi ni Mombasa.
Ni Mombasa juu ya sherehe.
Ikimaketiwa venye Venye inafaa, venye SA market Cape Town.
Inafaa.
Aside from rugby, kuna skydiving, go to Diani, nini nini. Safari Sevens will attract numbers in Mombasa.
So watu wanajishikanisha na the Ministry of Tourism, waipush hivyo, and the county bro.
Na the county government washikane hivyo na hizo corporate za Mombasa, the hotel industry, nini.
Yes.
Hizo team, hata the invited teams, watasema at least a breath of fresh air. Acha twende coast.
Si ndio? Yeah, because it's more than just rugby. Inakuwa an event.
Rugby.
A 360 event.
Hivyo tu. The other town ni Nakuru.
Nax lazima.
Nakuru haijai disappoint cause kuna time hata a Simbas game was taken to Nakuru.
Yes.
Kenya Simbas versus Zimbabwe. And ilikuwa, I think, a holiday. Ilikuwa Monday was a holiday. Watu walijaa hiyo game mbaya mbaya cause Nakuru to many is a central city. So pia kuna point, lakini yote it all boils down to marketing. How you market that event, nini. Mombasa, Governor Abdul Swamad mpaka alikuja akapewa jazi nini, na nikaambiwa throughout the week kila club ya Mombasa ilikuwa inasema after party ya Driftwood Sevens. So hata kama hujui kuna nini, ukiona club imesema kuna after party ya Driftwood Sevens, unajua hii sato kuna kitu Mombasa Sports Club.
Right.
Hivyo. So I think hivyo tu, marketing ndio the main issue. Hata umeona kwa comments, kila mtu analia marketing.
Yes. Kila mtu analia marketing.
Hatuwezi anza kutegemea status ya Muhanji. Hautategemea status yangu ina watu kaa 200 ndio wanaona. Nitumie hiyo poster, nitumie hiyo poster. Eka hiyo kitu kwa eka TV, eka YouTube.
Thank you.
Mtu akiona ngoma akitaka kuskip, Safari 7.
Yes. Safari 7.
Safari Sevens. Hivyo ikae kwa kichwa yake, hii weekend ni safari. And to imagine venye Niki anasema kukuwa na any sporting event.
Subliminal messaging ingie kwa kichwa.
It was also a holiday. Hiyo ilikuwa Easter, hii ilikuwa Easter holiday ingine. So watu wangekuja Thursday Nairobi, Safari Sevens, warudi Monday. Kacha iende hivyo.
Wakaacha iende hivyo. And then another one, amesema hapa, Matt Black anasema KRU are jokers. Ticketing is not the problem. September 15th, 3 weeks to the tournament, and we didn't even know which teams are coming. September 15th. We used to have emerging box from SA, British Army, Samurai teams from Australia, Fiji, Argentina. Unakumbuka kuna time Fiji walikam? Argentina, Namibia, Tunisia and the US hata walikuwa wanaweka some teams in to play against Shujaa. Now, we ameongea from two angles, the marketing side of it and the fact that yes, team saizi hazikuji nyingi because of what happened to us during that time ya relegation. So, saizi, Steve, umeitwa kwa hiyo meeting. Sawa? Pale KRU. Umeambiwa as an observing fan kutoka nje kuangalia ndani. What were our issues? Name us 3 issues zenye zilitusumbua Safari Sevens this past weekend na tunaweza fanya nini better? Wewe unaanzia na gani?
Yenye sijui naweza ongea na side gani niyo teams, invited teams. I don't know how it works. Ama una inviting everyone ama inakuanga hivyo?
Alafu the one who picks comes. I'm wondering because I think when we had Leslie alikuwa anatuambia, oh, they have to cater for accommodation and stuff for the teams. So is that also something that determines what teams they invite?
That's hiyo ndo the part that naweza taka kupewa clarification.
Kujua, yes. Yes.
Because if you can invite anyone na you sort for the accommodation, si atakuja.
Definitely.
Because before the tournament, 2 days before, niliona Zambia pulled out.
Yeah. Yeah.
Zambia pulled out ati due to financial strains. So sielewi
Bro, nikaa tu nikikuita kwa bash, mimi naona kusota.
Yeah.
exactly.
Roho safi.
So sielewi ama wenyewe ndo wanajisort hapo, siwezi jua. But venye amesema yenyewe, the quality of the teams that have come for the last three
Yes.
zimekuwa subpar. Ama ni pia juu sisi tume
No, I don't think so. I think Maybe I want to know how they invite people.
Sio tunataka.
Yeah, because kwanza tunafaa kupigia Leslie atuambie vizuri tena, because I don't think sahi ukiita nini, what's it called, in terms of tuseme football, tuite Germany wakuja wacheze na Harambee Stars international friendly, they'll come and play because they'll want to experience this country, what this country looks like. You get, there's also that aspect. So what are they doing wrong hata in terms of achana na marketing? It seems like even hata kuinvite your teams, they're doing something wrong. Unaenda unaangalia the cheapest team that you can accommodate. Ah, tukiwaeka 3-star hotel watakuja tu. So you think of those ones, ama?
Sasa si ndio like accommodation, see, that's why you partner with the hospitality industry.
Hey.
Yeah. Kitambo silikuwaga Sarova.
So unataka timu ikuje ilale hapa Kencom?
Z unaona World Rugby Under 20,
No, but yeah.
Yes.
I think they partnered sijui na Radisson ama
Was it Sarova?
Yes.
Sarova.
One of those hotels, yes.
One of those hotels.
So all the teams zilikuwa housed huko, alafu that hotel itakuwa hapo kwa hiyo LED screens, sponsors of World Rugby Under 20 trophy, hivo partner.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hapo ndo tunarudi tena
Hiyo barter trade inaonekana iwork vizuri kwao. But funny enough, tuko na we have a clip here, yeah, from KRU. Nataka tuisikilize vipoa and then we get some points from it. Tusikize.
Morning, Sandra. Kevin Ombura here, Competitions Admin, Kenya Rugby Union, and Tournament Director for Safari 7s 2025. I think this year's tournament, a very huge improvement from the last two editions since its return. The numbers speak for themselves. I think with over 9,000 people attending the event over 3 days compared to the numbers we had in the last two events, I think largely successful. The caliber of teams coming down, the competition, how tight that was, again, very, very impressive. I think the standard, the pitch itself, the venue itself, huge, huge improvement from last year in Machakos. Unfortunate incident with the passing of Coach Warren, of course, but again, as I said, life happens. Nobody knows when we come, nobody knows when we leave. And so we just forge on. But overall, I think a very good experience at Nyayo Stadium, very successful event. Of course, we can do a lot more as a union, and we hope the numbers keep to improve in the next events, even next year's event that we've already announced that will be held on the 9th to 11th of October next year. Largely, or rather, that's my take on the event.
Steve, have issues been addressed? As a fan.
issues.
Already wameshasema when it will be next year. Sawa sawa. Venue haijajulikana bado, teams hazijajulikana, tumepatiwa dates. Amesema it was a better showing than Machakos, which is true.
Then Machakos.
Oh, it is true.
Sindio? But akasema pia in terms of the attendance, 9,000 people in 3 days. So who attended this past weekend. But we've talked about issues, and he sent in a voice note. That's Kevin from KRU. Obviously, maybe hajapitia some of these comments. Kuona in terms of the marketing as perspective, in terms of the venue, and also in terms of the teams participating. Is that something ungependa kumuuliza if you get that opportunity?
Yeah, kwanza the big question I'd love to ask ni the criteria used to invite the teams.
Okay.
Is it that unatuma tu invitation to all the teams and unangoja call, nakuja nakuja, ama pia wanaangalia inaitwa nini, ranking? Maybe iko kaa football, ranking yako ina determine opponent utacheza na yeye. Alafu naweza taka pia niambie una the ama ni venye sisi fans hatujui where the connection comes in between the number of sponsors, the marketing and the pricing of an event. Hata nimekuwa nikionyesha Nicole hapa message. Kuna dem anasema, mnafanya naanza kupenda rugby.
Lakini
Shida yenu ni hiyo 700.
ameandika hivyo, shida yenyu ni hiyo pricing.
Ni hiyo so saba.
So ukiinteract na wazito wa rugby, si fans, wazito wa rugby wanakuambia economy zimechange, inflation, we need to move away from 500 or 300, which is true.
Fans, yes. Wazito wa rugby, eh? Inflation,
But pia fans wanasema tuna move from this to this na standards zinabaki.
The same.
Where is the money's worth?
Where's the money's worth? Ama hata not even the same. Wengine wana feel like last year's edition hata tumeenda down bad, we've fallen off. So fans pia wanataka kuona, nikilipa 800, wacha ni feel 800 inadu nini?
Inadu nini?
The quality of teams ama the quality of the venue, hospitality, sherehe, wafeel hiyo 800. Lakini ka hiyo 800 bado inanipea results za 500, si utucharge tu hiyo 500 basi.
So on the positive side of this, that tuna host HSBC second tier, I think itakuwa next year February, March hapo, si ndio?
Next year February. Yeah.
In terms of first of all, the few things enye wanaweza fanya, 'cause unajua uzuri HSBC pia wataingilia kwa marketing, wataingilia pia how in terms of how the prices will be na nini. Is it high time that now the union says, you know what, yeah, enyewe tumedip, this can be our one chance opportunity to make Kenya look like, you know what, we can host anything and it can revive the sevens later on in the year, tunaweza invite my teams fity.
Yeah.
So February, do you think kazi iko kwa union to make sure that, you know what, waonyeshe HSBC a different side of Kenya hosting rugby events?
Simple tu, wafuate playbook ya CHAN. Sijui wataiba wapi hiyo kitabu.
Hakuna hata hakuna haja ya kuiba, ni kuangalia vile ilifanyika.
Sijui wataiba wapi hiyo kitabu. Alafu unaona mjamaa anani text, Nyati ilikuwa comprised of many university players.
Yes.
Yeah.
Ati wange come up na incentive ya kuattract university funds.
Correct.
Exactly. Ukiwa na school ID,
Representation. Yes.
You get a different price.
you get a different price. Maybe 300 bob for a comrade. Comrade akuje siku tatu. So unaona hapo ideas. Wakenya tuko na ideas lakini kuzichannel ndio ngumu.
Kuna ideas. Sijui kama ulicheki hiyo video ya the after party hiyo ya jioni.
Nilikuwa zote.
Ulikuwa zote. Ukiona some of the photos, bro, ilikuwa imejaa.
After party imejaa, lakini kwa ungerecord stadium 360 watu walikuwa wamekaa hii side ya shed.
Unaona?
So hiyo 9000 numbers Kevin akisema hiyo 9000 numbers, kuna wenye over 3 days, kuna wenye walikujia tu concert.
Correct. Over 3 days.
Anasema ukweli, niko sure anasema ukweli because hizo ni the numbers that tickets were bought.
Yes. Wanapata. Yes.
So kama ulikuja sherehe au kwa game bado uko kwa hiyo 9000. So kama huyu jamaa venye anasema enyewe ni comrades ndio wanaweza. Nairobi has almost 12 universities.
Yeah.
12.
Ukibonga na student leaders KU, Obat Kuke anachezea Nyati, captain wenyu.
Yes. Yes.
300 bob kujeni Safari 7 Sato. Hizo numbers I think zingekuwa higher.
Zikikuwa haya.
Zingekuwa way higher. Cause weekend ya siku tatu comrade atafanya nini?
By the way.
Comrade ana form.
Na hiyo imeinclude form ya jioni.
Form ya jioni hiyo 300.
Bro, wangekuja wengi.
Wange attract numbers wengi sana.
But they also for wase wa sherehe, also I think that the tickets sold by word of mouth. Because I think they would have come and at least watched the finals and the sherehe.
Waende sherehe
Because no one knew Khaligraph was going to be there on Sunday.
on Sunday.
No way.
Walikuwa wameweka tu poster not from 11th, from 10th to 12th.
They
So ujui ako which day.
didn't know.
Come on.
Yeah. Na Khaligraph mwenyewe angeattract wasee.
Cause many people, hata mimi nilijua OG ana perform Saturday.
Ulijua na perform saa tu.
Nikashtuka aka perform Sunday. So ilikuwa word of mouth, leo OG ndio ako leo, si jana hivyo. So hiyo point ni ukweli. Comrades wangeitana wengi sana. Hiyo ni one point.
Yeah. Hiyo ni one point, by the way. I think those are some of the discussions pia unions vile umesema wakiingia wakienda to the university na wanaongea pia na those student leaders, wanasema, yo, representative wenyu wa hii uni yako hapa, ndio hizi discounts tunawapatia, kujeni. Form word of mouth, 12 universities in Nairobi, kila mtu ashare hiyo poster.
Imagine.
Clean.
Kill what, hiyo ni almost 2000 more people.
Do you know how many university guys walienda games za CHAN?
Boy, imagine. Sijaiona, by the way, mimi sijaiona mademu wamechapa ruji hivyo.
Hey, Chan kila mtu alikuwa anaenda.
Yes.
Ruji uchapa futa mademu.
Roho safi.
Lakini CHAN CHAN ilinionyesha, hiyo ilikuwa dust.
Na even with our own small disorganizations, sijui traffic, sijui barabara inafungwa kutoka 6 am hadi sijui 7 pm, bado watu wanajaa, bado watu wananunua ticos.
Traffic wanafunga, bado watu wanajaa hapo nje. Na tiko zilikuwa sijui 250 ama 300.
Tulikuwa na discussion hapo whereby one of the ticket providers ili, nini, website yao ili freeze.
Ili crash.
Mbona yetu haijai crash?
Sisi tunapenda kucrash kwa picha. Ah, Steve
Juu hiyo ndio itakuwa sasa our premier ground,
'cause unacheki place kama London, Twickenham ni home.
home of rugby.
Yeah.
Whether 7s, 15s, 20s, whatever unataka kucheza, that is home.
Weather, yeah.
Unaona SA wako na Ellis Park
Ellis Park msee.
Yeah.
hivyo. So sisi ni Harlequins na bado hamja improve hizo facilities hadi wa leo.
Three teams. Na hii najua hapa tutagongana na watu wengi. Gor Mahia, FC Leopards, Harlequins. Bro.
Nyinyi ni
No, KRU. Harlequins wako na ground yao na KRU. These three people need to look for their own grounds.
Nyinyi ni but still there are problems happening in Harlequin, considering how long Harlequins has been in rugby, that should not be happening.
Has been.
Unasai tukisikia Strathmore wanapigana juu ya do Kabras nini, they are newbies, we'd understand, but OGs
Kabras,
Oh,
mnafuta team.
Harlequins, Impala na Nondies, nyinyi ndio mabuda bana.
38. But unacheki Impala at least wana get assistance 'cause it's a whole sports club. So wale members wa huko wanalipa na hiyo do inatumika inasaidia kwa
Sasa kwani amulipwi rent?
But sasa nyinyi mko better, mko na mna rent out bana. Okay, niko sure Orchid inalipa premium kukua hapo. Hey.
Yani what was the name of that club before it became okay?
Na ligi ndogo.
There was a two place that we used to hang out there.
Orchid, before Orchid ilikuwa inaitwa. Ilikuwa tu Queen's Clubhouse.
Right then, now we have a phone call coming through. So tusikie. Hello, SportyFM. Hello, SportyFM.
Niaje niaje?
Niaje niaje?
Popoa Joe.
Yeah, niaje, tunabonga na nani?
Ni Gabu Odhiru. Kuna mtu hapa anaongea mbaya ati rugby ati ni wase wa mapanga.
Ehe, ebu anaitwa Wilfred. Ebu manze mpashe.
Sasa ingekuwa wase wa mapanga na Harlequins bado na cartoon kama nini Umeme Sports Zone na tunacheza Kosbiro. So mtu anaongea hadi nilikuwa nimetoka job nimeenda kulala hadi sasa silali nawasikiza show hadi
Gabu, juu story kwanza hata pia umeongea vibaya. Gabu pia umeongea vibaya juu ya Harlequins.
Unajua una break heart ya Joe ukisema hivyo juu yeye ni fan wa Harlequins.
hapa hata si hivyo, but hata ukiangalia umesema vizuri, hata unaona ya KCB ni kadogo, but ni kama kuna unaona Kitengela ukielekea Tafom, it's a small ground, very small ground pale.
Yes.
Naonanga watu wakipelekwa hadi out, small ground, but unapatanga teams zimeenda kutrain huko, unaona. But unapata kuna major club, major star, major foot pitch hakuna, aiendelee.
Yes.
Then kuna kitu moja hapa, kuna kitu mlikuwa mnaongelea, nilikuwa nawasikiza kwa match, kuna kitu mlikuwa mnaongelea about marketing.
Marketing, ehe, year sevens kwanza.
Do you know that? Do you know that? Hiyo unaona kama si sport, let me tell you one thing. Nilikuwa nimeenda ushago. I had went for a burial, but sport nikaambia dereva haina coach. Nataka kuweka 106.6 from Kericho
Yes.
to ukishapita Kisumu, Maseno, Kisian,
Yes.
mlikuwa mnasikika. Na ni nyinyi ndio mlikuwa mnafanya marketing. Those people out there, hata hakuna wenye walikuwa wanajua stories za ati Safari 7, hakuna.
Ile ilikuwa over the weekend.
Hapa. Yeah?
Ilikuwa when?
Aha.
Ilikuwa siku gani ulikuwa unasikiliza hiyo time tukiongea story ya sevens, hiyo ya Safari Sevens?
Yeah, hata tuwasi. Yeah?
Yeah, nasema unanisikia saizi Gabu?
Aha, nakupata.
Yeah, wazi. Nilikuwa nasema hiyo time ulikuwa unaenda Shags, yeah? Ilikuwa hii weekend ya sevens hii imepita ama ilikuwa in between the week?
Yeah. Ilikuwa ndo tunaingia first nilisikia akiongelea ni Diamond. Tulikuwa tunaingia weekend.
Oh, okay, Express.
Tulikuwa tunaingia weekend.
Okay.
Ndio nikasikia ati Safari 7.
Wow.
Haya. Wewe unaona hata vile huyo jamaa alikuwa anasema hapo ati walienda Embu wakapata billboard kwa kona.
Steve ako hapa by the way, anaitwa Steve ako hapa.
Steve ni aje?
Fiti sana buda.
Mungu kufuatilia social media sana. Mungu kufuatilia. Lakini anyway, shida ifiti, show iko poa.
Wazi bana.
Aya, wazi wazi manze, Gabu manze, thank you so much for the support na kucontribute kwa show. Wazi jo. I mean, there you go. There you go. It's fine. If you think about it, hata vile ameisema, si ndio?
And the fact that tulinyimwa media accreditation. Steve, whether sisi tuko na sore grips, tulinyimwa hiyo media accreditation. Yet the few times that tuliongelea, unaona mafans walisikia even all the way in Kisumu.
Kericho.
Kericho akielekea hivyo. So it's neither here nor there. Steve manze, thank you so much for coming through manze. Asante sana kwa kutupatia all your insights about how rugby is in terms of the organization, in terms of the former fan base, not only in the Safari Sevens but also the Seven Circuits and the Kenya Cup that is going to be coming up. And also at the same time, manze, your candid opinion, stories za vile hii weekend ili happen. So watu wengi wanataka kuongea ukweli on the microphone. Watu wanataka kuongea, ndio watatutumia messages, but people are afraid that manze wataweza pata ka drawback. Mimi I'm so happy that you came through ukatupatia your honest opinion. That is Steve Muhanji aka Sparta.
Sato watu wakuje Floodies. Kuna rugby tena.
Yes. Yes, Impala.
Tupatane Impala usiku.
Ngong Road. Yes.
Yeah.
Now tusizimie tena stima kaa Friday.
Ah, hiyo tena ni another thing. Wako na one year ya kuprepare. I hope round hii kila kitu iko sawa.
Bro, embarrassment ndogo ndogo.
Manze.
Unazimia taa?
One year. I hope Floodies this year itabamba. Tupatane Sato.
Tupatane saa tu.
Yeah.
All right.